Habari wapendwa wangu, karibuni sana kwenye video ya siku ya leo. Naitwa Anna Claire Shija, thank you so much. Utaendelea kuangalia nikikaanga samaki, lakini sio lengo langu. Lengo langu ni kukufikishia ujumbe wa namna ambavyo unaweza ukafanya uwekezaji ambao hauumizi kichwa na ukakusaidia kuweza kupata kipato kizuri katika maisha yako. So ziko njia mbili, unaweza ukatumia yoyote kati ya hizi, lakini ni njia ambazo zinahitaji uwekezaji wa muda mrefu ili uweze kutengeneza faida. Njia ya kwanza ambayo unaweza ukaitumia, unajua sio watu wote ambao wanaweza kufanya biashara, sio watu wote tunaweza kuuza. Kuuza jamani, kuna changamoto zake. Yaani kuna wakati unajisikia very down kwa sababu haujafanikiwa kufanya mauzo, yani kiujumla biashara za namna hiyo zina stress zake. So kuna mtu mwingine hapendi kabisa kupata stress za aina hiyo, kwa hiyo lakini anahitaji kipato kiweze kuongezeka. So huu ni aina ya uwekezaji ambao wewe unaweza ukawekeza katika maisha yako ukaondokana na ile stress ya biashara kila siku, kila wakati, na ukajikuta kwamba unatengeneza faida. Namna ya kwanza, unaweza ukatumia njia ya kuwekeza katika mfuko unaitwa UTT. Ukifika pale UTT inategemeana na aina yako ya malengo unayotaka kuyafanya. Kuna mifuko mbalimbali ambayo unaweza ukafanya uwekezaji. Unaweza ukafanya uwekezaji katika mfuko wa ukwasi, unaweza kufanya uwekezaji kwa watoto, unaweza ukafanya uwekezaji, kuna mifuko unaitwa Wekeza na kadhalika. Kwa hiyo utakapomueleza mtoa huduma wa UTT ataweza kukusaidia mfuko gani mzuri kulingana na malengo yako wewe unaweza kufanya uwekezaji. Na ni rahisi sana kujiandikisha kwenda UTT. Ni njia nzuri ya kuweza kufanya savings kwa sababu kupitia UTT huwezi ukatoa hela haraka haraka kama unavyoweza kutoa kwenye akaunti ya benki. Kwa hiyo inakupelekea kuwa na discipline ya kuweza kutunza pesa yako, ukaigeuza UTT kuwa kama akaunti yako ya savings. Lakini wakati unaweka hiyo pesa huko, unaendelea kutengeneza faida moja kwa moja kila wakati. Faida yako itazidi kuongezeka kadiri unavyofanya uwekezaji. Kwa hiyo unapoweka pesa nyingi zaidi na zikakaa muda mrefu, ndivyo ambavyo utaweza kutengeneza faida nzuri zaidi. Kwa hiyo hiyo ni aina moja. Ukitaka taarifa nyingi kuhusiana na mambo ya UTT, unaweza kufika katika ofisi zao zilizoko kwenye branches mbalimbali katika mikoa ya Tanzania. Nimeshawahi kuona branch Dodoma, sina uhakika kuhusu mikoa mingine, lakini unaweza kufika ofisini kwao hapo Sukari House, Dar es Salaam, na ukauliza maswali yako yote my dear, na ukaweza kufanikiwa kufanya huu uwekezaji. Ni rahisi sana kuweza kuufanya na una faida, lakini faida itaongezeka kadiri kipato chako unavyozidi kukiongeza, kukiweka katika huo uwekezaji. Njia ya pili unaweza kuitumia ni kufanya kilimo cha miti. Kinahitaji gharama, kinahitaji muda, lakini kinalipa kwa uhakika na hakina stresi za aina yoyote. Wewe ni kuangalia kwamba shamba lako liko katika ulinzi, liko katika usalama. Utapanda miti yako, miti ambao namaanisha utasubiri mpaka itakapotimiza miaka kadhaa kuweza kukomaa, na utaweza kuvuna na kuiuza na kutengeneza faida nzuri sana. Kwa hiyo huu ni uwekezaji wa pili ambao unaweza ukaufanya, ukakusaidia kama una kipato cha kuweza kufanya katika uwekezaji huu, ukakusaidia kuweza kutengeneza faida nzuri katika maisha yako. Na vile vile ile miti haibunguliwi, haiharibiki, kuna njia za kupulizia tu dawa, lakini ni uwekezaji wa muda mrefu na unaoweza kufaa sana kwa mtu kuweza kujitengenezea faida nzuri. So kama unafikiria uwekezaji ambao hauwezi kukuletea stress katika maisha yako, unafikiria uwekezaji ambao utakuacha ukakaa ukatulia, lakini huku una uhakika wa kufanya faida, fikiria kufanya uwekezaji katika namna hizi mbili. Lakini namna ya tatu ambayo unaweza kufanya ni kuweza kufanya uwekezaji kwa kupanda miti ya matunda, na inachukua muda mfupi tu kuweza kuanza kutengeneza matunda, kuanza kuweza kupata mavuno, na kupitia ile miti ya matunda basi utaweza kufanikiwa Kuweza kuanza kuuza yale matunda na kuweza kupata kipato, lakini huku ukitunza ardhi yako na ikaweza kupata thamani zaidi kadiri muda unavyozidi kwenda, bila ya kuwa na stress za usimamizi uliopitiliza au uuzaji wa mara kwa mara au wa kila siku ambao utakupa stress. So fikiria hivi vitu vitatu ambavyo nimekupa and then chukua hatua. Asante sana kwa kutazama hii video mpaka hapa leo. Ninakushukuru na tuonana katika video inayofuata. Bye for now.